Mtoro TV.
Audhu billahi samiun alim min ashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sharatu bitauhidi lilahi mubasmila saakhtim bidhikri lhamidi mujammila wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha an hasr aluquli takamula. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan zangu, ama anwani ya siku hii ya leo inaitwa tihabul mathana, tatizo la maumivu ya kibofu cha haja ndogo. Wapo wengi sana wanaopata na matatizo ya kibofu cha haja ndogo. Kwa nini inakuwa hivyo? Tunasema hutokea maumivu ya kibofu cha haja ndogo pindi inapotokea matatizo katika moja ya viungo ambatanishi na kibofu cha haja ndogo, hivyo kupelekea kutokea maumivu makali ya kibofu cha haja ndogo. Kutokea maumivu ya kibofu cha haja ndogo kwa hali nyingi kama kukiwa na maambukizi yatokanayo na bakteria ndani ya kibofu cha haja ndogo, patatokea maumivu ya kibofu cha haja ndogo. Hivyo maambukizi hayo huenda moja kwa moja na kuharibu mfumo mzima wa haja ndogo katika mwili wa mwanadamu. Wakati mwingine hutokea maambukizi ya kibofu cha maambukizi ya bakteria na kupata maumivu kwa sababu na kupata maumivu ya kibofu cha haja ndogo kwa sababu ya bakteria wenyewe tu kuingia katika kibofu cha haja ndogo. Hivyo mara nyingi sana huleta tatizo hili huleta tatizo la kitiba panapotokea shida katika kibofu cha haja ndogo, kama maambukizi ya bakteria yatafika katika figo za mwanadamu. Wakati mwingine maumivu ya kibofu cha haja ndogo hutokea baada ya mtu husika kuwa mtumiaji mkubwa wa madawa makali au tiba za kimionzi. Basi maumivu ya kibofu cha haja ndogo pia huweza kutokea, na wakati mwingine hutokea maumivu ya kibofu cha haja ndogo kwa mambo ambayo ni ya kawaida tu kama vile ukosefu wa usafi wa mtu mwenyewe na kadhalika. Na wakati mwingine hutokea maumivu ya kibofu cha haja ndogo kwa kutokea mambo mengine mengi ya udhaifu ndani ya mwili wa mwanadamu, napo pia huleta shida za namna kama hiyo. Kwa hiyo kwa kulitambua hili tatizo la kibofu cha haja ndogo, tukaamua sisi kama nyumba ya tiba na dua tukuletee suluhisho. Na suluhisho kwetu sisi, kwanza tunafanya dua, ruqya na kuwaombea watu popote pale walipo, ikiwa ni hapa Tanzania na hata hapa kwetu Dar es Salaam wanaweza kafika ofisini kwetu. Lakini kwa wale ambao walioko mbali na Dar es Salaam kwa maana mikoani, na wale walioko nchi za Afrika au Asia, bara Amerika na kwingineko, tunawafanyia ruqya na huko wanaweza wakatibika sambamba na kuwasafirishia dawa zetu hii. Hii dawa yetu inaitwa Mathana. Popote pale ulipo, naambie Shekh Khamisi Suleimani na mimi naitaka Mathana. Naambie inaitwa Mathana. Mathana nitakufikishia kwa maana ya kibofu cha haja ndogo. Dawa yetu inaitwa Mathana. Popote pale ulipo nitakufikishia. Sasa isibakie ukabaki unajiuliza, sasa kwa sisi tulioko huku mbali tunasaidika vipi? Hapana, msaada wangu unaweza ukafika kwa idhini yake tabaraka wa taala, na dawa inaweza kukufikia baada ya kuwa tumeshaifanyia ruqya maalum na kukuazimia, kukusemea kwa Mwenyezi Mungu kwamba fulani bin fulani, ya Rabbi, dawa hii ikamfae kwa huruma yako na utukufu wako. Wallahi naamini utaenda kukaa sawa kwa idhini yake azza wa jalla. Ikhwan, ndugu zangu, zipo sababu nyingi sana za maumivu ya kibofu cha haja ndogo zinazopelekea hali za namna hiyo. Tutasema kibofu cha haja ndogo kimeshikamana na figo mbili. Figo mbili.
Sasa ile mirija yake imekuja moja kwa moja mpaka kwenye kibofu cha haja ndogo. Sambamba na ihilili, yani ihilili ni ile tunaita ureta ambayo inatoa haja ndogo kwenye kibofu cha haja ndogo kutoka nje, iwe ni kwa mwanamume kama hivyo, yani mrija wa haja ndogo wa kutoa haja nje. Viungo vyote hivyo hufanya kazi au na kufanya mashirikiano hadi kutoka mkojo nje ya mwili wako, wewe ndugu yangu unayenisikia. Kwa hiyo figo mbili ni viungo vyenye jimbile linaloshabihiana na maharage. Figo mbili zinapatikana sehemu ya juu ya tumbo la mwili wa mwanadamu huku, yani hivyo katika hali za namna hiyo. Sasa hii nini kibofu cha haja ndogo kina mashirikiano makubwa katika hali za namna hiyo na kushirikiana sambamba na figo. Kwa hiyo hata figo nazo zinapokuja kupata ikhtilafu, figo zinapokuwa zimevimba, figo zinapokuwa zimejaa maji, figo zinapokuwa zimejaa mawe, zinaweza kuja kuleta shida katika kibofu cha mkojo, kibofu cha haja ndogo, na hatimaye matatizo mengi yakaweza kutokea. Na ndio maana na sisi narudia tena, nimekuandalia dawa yetu hii. Wewe ambaye unasumbuliwa na haja ndogo, basi jitahidi uipate hii dawa, itaweza kukusaidia kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala na kukufikishia huko ulipo. Niambie tu Shekh Khamis Suleimani, na mimi nataka mathana. Nataka mathana, basi nitakufikishia insha Allah, na hatimaye pia utaipata sambamba ikiwa imefanyiwa ruqya yake maalum. Na vipi sasa utamjuaje mtu ambaye anasumbuliwa na kibofu cha haja ndogo? Utamjuaje? Au wewe mwenyewe utajitambua vipi ya kwamba unasumbuliwa na kibofu cha haja ndogo? Tunasema moja ya dalili ya kwanza ni kupatwa na haja ndogo yenye kuuma kwa kutaka kutoka. Hali hiyo ni hali endelevu pindi anapohisi haja ndogo. Unakuwa na haja ndogo na inatoka kwa maumivu makali, na sambamba na maumivu makali ya haja ndogo hiyo inavyotoka, hiyo inakuwa ni jambo endelevu. Hiyo ni dalili ya kwanza, jitambue kwamba una tatizo la kibofu cha haja ndogo. Lakini dalili ya pili ya kibofu cha haja ndogo tunasema kuhisi maumivu makali sana au kuunguza wakati wa kujisaidia. Hiyo ni dalili ya pili. Ukiona hiyo, jua tatizo la kibofu cha haja ndogo kimekwisha pata ikhtilafu au kinaanza kupoteza mwelekeo wake. Sasa usije ukawa unatokwa toka tu na haja ndogo. Ama dalili ya tatu tunasema kupata haja ndogo kwa mara kwa mara, yani mara kwa mara, mara haja ndogo, mara umeenda msalani, mara umeenda msalani, mara umeenda msalani. Hiyo ni tatizo ya kujulisha kwamba tatizo la kibofu cha haja ndogo kimekosa mwelekeo. Ama dalili ya nne, kudhihiri damu katika haja ndogo. Dalili ya nne ni kudhihiri damu katika haja ndogo. Ndio maana tunasema jitahidi uipate dawa yetu inayoitwa Mathana. Lakini dalili ya tano tunasema haja ndogo yenye harufu kali. Unakuwa na haja ndogo yenye kuwa na harufu kali, mojawapo ni dalili ya kujulisha kwamba una tatizo katika kibofu cha mkojo au kibofu cha mkojo kimeshapoteza uwezo wake katika hali za namna hiyo. Ama dalili ya sita tunasema ni kuhisi chini ya kitovu maumivu makubwa au kuwaka moto chini ya kitovu hapa. Kuna waka moto, maumivu. Hiyo ni tatizo mojawapo ya kujulisha kwamba kibofu cha haja ndogo kimekufa, kimepoteza mwelekeo, kimepoteza uweza wake. Ama dalili ya saba ya kutambulisha kwamba unasumbuliwa na kibofu cha haja ndogo tunasema ni kuhisi ukuvimba au ugumu ugumu sehemu ya juu ya kitovu. Manake hapa kwa karibu na chini ya kitovu, kwa chini kabisa hapa karibu na sehemu za siri, unahisi kuna ugumu, yani kumekaza yani. Hiyo ni dalili mojawapo ya kutambulisha kwamba una tatizo la kibofu cha haja ndogo, kinaenda kutoweka, kinaenda kufa kabisa, kupoteza uwezo wake wa utendaji wake kazi. Ama dalili nyingine tunasema ni kuhisi homa kwa mbali sana, unakuwa hivyo. Lakini dalili nyingine ni kuto kumaliza ile haja ndogo, yani unakuwa umeenda msalani, umejisaidia na umejisafisha vizuri, unapoinuka na kuanza kuvaa nguo zako vizuri sasa unahisi kama kuna vijitone tena bado havijamalizika vinaanza kudondoka. Sasa kwa sisi wengine ambao ni Waislamu tunasema kwamba hata utaanza kujihisi hata ule udhu wako tena kama haupo. Hiyo ni moja ya tatizo. Kwa hiyo wewe tunaambie tu Mwanangu, kaka yangu, ndugu yangu Sheikh Hamis Suleimani, nami nataka mathana, basi nitakufikishia popote pale ulipo, na dua tutakuombea, tutakusafirishia kwa mujibu wa dozi yake ya chupa 5 biidhnillah, na ukimaliza hizo na matatizo yote yamekwisha na kibofu cha haja ndogo kimekaa vizuri inshallah. Mimi nikutakieni kheri na fanaka tele. Kumbuka namba zangu za simu ni hizo zinazokuja hapo, zimeandikwa Sheikh Hamis Suleimani, nakuja namba ya simu, namba ya WhatsApp yangu inakuja hapo, namba katika hali za namna hiyo. Inshallah basi tutazidi kuwasiliana kwa utukufu wake Subhanahu wa Ta'ala. Nikuage kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.